Zawadi ya yule mtoto mchanga utakula wewe. Ai! Ai! Na kwa sasa nimekupandisha cheo.
Mume wangu, yule ni msichana yule wa kazi tuliokuwa tunamtafuta siku zote.
Ndio. Karibu.
Asante.
Vipi?
Salama za kwako?
Salama bwana. Karibu bwana.
Nashukuru, asante.
Bwana, si ndo anaitwa nani?
Naitwa Leila.
Ah, oh, Laila. Wewe ndo umetokea huko Bukoba ndani ndani eh? Oh, wow, karibu bwana Laila.
Asante, nashukuru.
Si tupo bwana.
Asante.
Bwana mimi nipo nyumbani bwana, mimi na hii familia yangu. Bwana mimi hapa ndo nyumbani. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mwanangu anaitwa Sophie. Kwa hiyo karibu sana.
Haya, asante, nashukuru kuwafahamu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mimi naenda kumuonyesha mazingira huko. Ah, mchukueke mwanao nisaidie.
Ah.
Dada, twende nikakuonyesha mazingira.
Asante.
Twende usiogope.
Nani vipi? Sasa huyu bwana mama yako akitoka kidogo atakuja. Kwa mimi siruhusiwi kushika nikacheza na wewe. Eh? Eh. Bwana Sophie, mama la mama. Vipi bwana?
Kwa basi. Naona uko hai hai.
Nimeenda hapo mara moja na wahi tena.
Kuna usalama?
Kuna usalama wala hakuna shida, ni harakati tu.
Haya, niambie ndugu yangu.
Salama. Afadhali hapa nimekuona vipi kazi? Kazi inaenda vizuri. Sisi tu tunakutegemea na tunajitahidi, tunaomba ujitahidi. Uifanye kazi yetu vizuri. Uifanye kazi vizuri, sio unapapala papala huko unakwenda kazini sijui hivi na hivi, taratibu.
Nyinyi mmeniteua. Mmeniteua mimi niwafanyie kazi. Na mimi naahidi kutokuwaangusha. Kazi nitaifanya kwa weledi wa hali ya juu.
Basi sisi tunakusubiri.
Mimi na imani hakuna ugumu wowote. Ila kama kutakuwa kuna ugumu, nitakuja kuwafahamisha. Acha niwahi kuwapikia chakula.
Haya, ngoja mimi niende, naenda tu hapo mara moja.
Haya basi. Dada, nimeona mtoto sijazoea kumuona mazingira haya hapa, amelala peke yake. Sasa nikaona ipo haja ya kumchukua nimtoe hapa. Dada za asubuhi. Salama vipi? Salama kwema.
Kwema, umeamkaje?
Salama, tunaona kumekucha.
Oh, alafu nilisahau. Nilikuwa naondoka hivi.
Sema hivi, nikitaka nikuachie maagizo kuhusu habari ya kupika uji wa mtoto, kufua nguo za mtoto na majukumu yote ya kuhusu mtoto wangu. Hiyo yote niachie mimi.
Kwa nini dada, wakati ni majukumu yangu mimi ya kazi?
Hamna mdogo wangu, nakuonea huruma, unachoka. Mambo mengine natakiwa ni ya kufanya mimi, usiwaze.
Sawa, haina neno.
Sema shemeji yako akija, mimi nitakuwepo pale kwa Mama Sofi.
Sawa, haina shida.
Afadhali leo mume wangu umeshinda nyumbani, maana tuna muda sana hatujakaa chini kuzungumza. Kila siku tuko bize, tukitoka asubuhi tunarudi usiku. Alafu kuna jambo nililisikia huko nje, hivi ni kweli ama
Jambo gani tena ndio mke wangu?
jambo gani? Unajua dunia ya sasa hivi haina siri. Unaweza ukafanya jambo ukajua mimi mkeo sitojua, lakini najua. Unalijua hilo?
Siri gani tena hizo mke wangu?
Unajifanyia hujui.
Na mimi lazima nishtuke na tena lazima nishangae kwa sababu unavyoniambia kwamba siri, siri gani tena mke wangu?
Wewe muongo bwana, mume wangu bwana, nilikuwa nakutania. Kumbe unaogopaga eh?
Lazima niwe mwongo kwa sababu kuna zile taarifa ambazo zinakuwa sizo. Inawezekana labda kuna taarifa ambazo sio tofauti.
Haya bwana. Alafu nilisahau kukwambia kitu. Unajua huyu dada humu ndani, huyu dada wa kazi, unajua sasa hivi mimi simuelewi kabisa. Yaani unajua simuelewi, yaani mpaka namuogopa.
Mke wangu sasa kama unakuwa na imani za hivyo? Hapana, hapana.
Huyu dada ana mambo ya kishirikina.
Oh. Mke wangu, usifike huko mke wangu. Usifike huko.
Wewe tena, wewe kwa ubishi. Yaani wewe huaminiki hata kidogo. Kila ninachokuambia hauniamini. Ila unataka mpaka siku uone wewe mwenyewe au siku mwanao mkute amelala hapo.
Siwezi kwa mke wangu, afu kitu ambacho usikijua. Kuna yale maneno ambayo yakushikizwa na watu na kuna yale maneno ambayo mtu unaweza kuongea na uhakika nayo. Sasa mimi sijajua ambacho kitu yani unakomaanisha ni wapi.
Mume wangu, lisemalo lipo na kama alipo laja.
Ni kweli.
Wewe sio mbishi, ipo siku utakuja kuona mwenyewe. Ngoja kwanza nikamwangalia mwanangu.
Mke wangu kawaza nini mpaka anaongea kitu kama hicho? Au kuna tatizo gani? Au kuna shida gani mke wangu? Na mbona umekuja kukaa huku nje mwenyewe?
Unajua ndani joto, afu kama hivyo umeme umeisha, basi joto limekuwa kali. Nimeona ipo haja kuja kukaa nje kupunga upepo.
Bwana, ilikuwa ni juzi nilikuwa naongea na mke wangu, kuna swala ambalo alielekeza kuhusu swala la uchawi humu ndani.
Uchawi? Yaani kivipi labda? Sijaelewa, yaani uchawi kivipi?
Kuna mambo ya kishirikina kishirikina.
Haya mambo ya kishirikina yanahusiana na mimi?
Maki mke wangu anadokeza kuhusu wewe, sasa sijajua kuna nini mpaka imetokea hicho kitu. Basi tuseme tuachane kwa sababu hilo mimi ilikuwa sio dhumuni langu la kuja kukwambia. Ilikuwa lipo kwenye akili yangu kama nikwambie. Kama basi nitakuwa nimekosea kukwambia basi. Sasa sikia. Mimi nilikuelewa mpaka uko hapo ndani, mimi nishakuelewa.
Yaani kivupi kwamba unanihitaji mimi mpenzi wangu.
Yeah.
Nyumba ndogo.
Ndio.
Lakini pia shemeji, hali tu hiyo hajajua chochote kama wewe umenitongoza. Anasema mimi ni mchawi. Je, akija ikijua?
Hapana, kuna vitu vingine ambavyo tunaweza kufanya sio mpaka kwamba mke wangu ajue, lakini vinakuwa kitu cha siri. Kwa hiyo sio mpaka mke wangu ajue, hamna.
Kila wanaume.
Sio wanaume, ndio wanaume tayari tushaambiwa kwa wanaume. Sasa tufanye nini?
Basi sawa. Ningeomba unipe muda nifikirie kwanza, maana siwezi kurupuka tu kuanzisha mahusiano na mume wa mtu. Siwezi. Kwa hiyo inahitaji nipate muda zaidi.
Oh. Basi sawa. Nahisi ungenipa majibu kwa sababu sidhani kama kuna kitu ambacho kinaharibika ukitoa bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sidhani kama kuna kitu kinaharibika.
Sijali, nipe muda. Nikiwa tayari nitakwambia.
Oh.
Tupo wote hapa. Wala haina shida. Mshirika, ile kazi naona kama inaniwia ugumu hivi.
Kivipi?
Nikiwa na maana kwamba yule mwanamke ameanza kutishtukia. Na cha pili, mpaka sasa hivi ninapokuambia mumeo ameanza kuniletea mambo ya mapenzi. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi kama inaniletea ugumu hivi. Kwa hiyo nimeshaanza kuingia wasiwasi.
Yaani hapo ni vitu hivi viwili tofauti. Sasa achana na hii swala la mwanamke. Mwanamke hata akitushtukia, swala lililo zuri ni la huyo mwanaume. Kwa sababu huyo mwanaume huyo sisi ndo tunayemtaka.
Ni sawa mshirika, lakini sasa yule mkeo mimi ameanza kunitia wasiwasi na hofia kabisa kazi zangu kuishia njiani.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani ukishamteka yule mwanaume, kizazi chake chote kipo mikononi mwetu. Wewe hilo swala kubali tena, usichelewe, maana utakapochelewa unachelewesha mambo. Yaani hapo sasa kazi imeshakuwa nyepesi kabisa, na kuaminia
Sawa, ni hilo tu mshirika.
na kukubali, fanya kazi, usijali. Sasa hapo mambo safi kabisa, tumemaliza kila kitu.
Mama, nimeshakwambia mtoto anatakiwa apelekwe hospitali, unampeleka wapi mama mtoto? Eh?
Nimekuambia hivi, lazima nimpeleke kwa mganga. Mimi ndio niliobeba mimba miezi 9 na nikampata mtoto huyu. Uchungu wa mwana ajuae mzazi. Wewe unaniambia mimi simpeleke kwa mganga? Lazima nitaenda na wewe, hautofanya chochote.
Hilo ni kweli, lakini vitu vingine sivyo. Mtoto anatakiwa.
Utajua mwenyewe mimi nampeleka. Huyu ni mwanangu mimi na uchungu na ujua mimi, wewe huwezi ukajua uchungu wake. Na naenda.
Kuna wanawake wengine bwana, vitu angekaa tukaongea tukaelewana. Mtoto uwezekana labda UTI ndo malaria, uwezekana labda malaria imepanda kichwani, mtoto anamkimbizia kumpeleka kwa wataalamu. Kuna vitu vingine sivyo bwana. Mama Sophie, vitu vingine tungeongea. Sio mtoto unamkimbizia kwa wataalamu waganga, kuna vitu vingine sivyo.
Mganga, naomba unisaidie mwanangu, mwangalie alivyo. Kabadilika ghafla tu, simuelewi. Hadi hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi. Naomba nisaidie mganga.
Ana shida gani?
Kachemka tu, mimi mwenyewe sielewi unavyoniona hapa nimechanganyikiwa tu.
Basi sawa. Nafikiri hapo uko sawa.
Kama kidogo kama afadhali sasa hivi kapata tofauti na muda ule. Nashukuru sana mganga.
Sawa, tatizo lingine?
Hakuna tatizo lingine. Asante sana mganga. Sasa mganga, matibabu yake hapa ni shilingi ngapi?
Haina shida, mimi nasaidia tu. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Nashukuru sana mganga. Tena nashukuru sana. Asante.
Mama Sofi, niliongea na wewe muda mrefu kuhusu mwanangu, usimpeleke kwa waganga. Leo hii umempeleka kule, unaletea maiti nyumbani kwangu. Hivi unahisi nini kinachoendelea? Unahisi labda mimi nawaza nini mama? Nilikwambia mtoto anaumwa malaria, mtoto anaumwa labda malaria imepanda kichwani. Leo hii umeniletea mtoto kama unahisi nifanye nini mimi? Mama Sofi, unataka nini?
Masofi. Masofi, sisi mna sio kulumbana mume wangu. Nisamehe mume wangu. Usinilaumu mume wangu. Naomba tushauriane tunafanyaje kuhusu hili jambo.
Hivi unahisi nitakuelewa nitakuelewaje mimi? Unachokiongea mimi nikueleweje?
Masofi, najua. Najua mume wangu. Naomba. Najua mume wangu.
Kwa nini?
Naomba nisamehe.
Unahisi nitakuelewa vipi kwa maneno unaniambia? Kwa sababu ulikeuka maneno ambayo nilikwambia mimi. Kama ni mambo ya kuongea. Leo hii nikwambia mtoto ni malaria anaumwa. Leo hii mtoto unamkurupua kubwa, unampeleka kwa waganga. Mtoto kukufia mikononi mwako, sasa unahisi ni nini leo?
Masofi, tusilaumiane. Utanilaumu bure mume wangu.
Yeah. Yeah. Jamani washirika wenzangu, hii ndio ile siku ambayo tulikuwa tukisubiri sana na hatimaye leo imefika. Kwa sababu tumekusanyika wote hapa, japo kuna baadhi ya wengine sijawaona hapa, lakini nafikiri ujumbe wataupata, au mnasemaje?
Ndio.
Sasa basi, nafungua kikao hiki kumkabidhi mkuu ili aendelee na majukumu mengine.
Yeah. Leo tunafurahi sana. Tumefanya malipizi. Kwa hiyo yule binti leo natakiwa apate zawadi na tuweze kumpandisha cheo.
Yeah.
Asanteni sana.
Leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu, hatimaye leo imefika. Ai! Sasa basi, kwa niaba ya mkuu, leo nitafungua kikao na kusimama na kikao mwanzo mwisho, yaani kuanzia mwanzo wa kikao hiki mpaka mwisho wa kikao hiki. Nasemaje? Leo tuna furaha sana. Furaha yetu ni kwamba wote tumepata kile ambacho tunakitaka au tulichokuwa tunakitafuta. Na hongera sana kwa huyu binti,
Asante mkuu.
umefanya kazi ipasavyo, na kazi ambayo ulikuwa umeagizwa na mkuu kuifanya umeitekeleza vizuri.
Asante sana.
Na sasa basi, kwa sababu umeyafanya majukumu yako vizuri na ipasavyo, sina budi kukupa zawadi. Na zawadi ambayo nataka kukupa zawadi ya yule mtoto mchanga utakula wewe. Ai! Ai! Na kwa sasa nimekupandisha cheo kwa niaba ya maelekezo ya mkubwa wangu. Kuanzia sasa wewe pia ni kiongozi. Tunaelewana?
Aye.
Yeah.
Aye.
Ai. Sasa basi, wa kwanza atakuwa kiongozi wetu mkubwa, alafu wa pili ni mimi hapa, Utakuwa kiongozi anayefuata badala ya kiongozi mkuu, na watatu utakuwa ni wewe.
Ai.
Wa kwanza atakuwa kiongozi, akikosekana yeye nitakuwa mimi hapa, nikikosekana utakuwa wewe hapa, na hata wewe ukikosekana basi hakutakuwa na kikao kabisa.
Ai.
Hey.
Aye.
Ai.
Asante sana mkuu wangu kwa kunipatia cheo, maana kazi ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini kwa nguvu zenu na jitihada zenu nimefanikisha hili. Asante sana. Ai. Aye.
Ai. Sawa. Na sasa basi tusherekee.
Kudondo